Friji mpya za kisasa zimeingia, zinatumia umeme kidogo sana, hazishiki kutu, waranti miaka 2, kwa bei poa kabisa. Kwa wateja wa Dar utafikishiwa bure hadi nyumbani kwako. Tupigie 0658 184 797, Instagram @bongodeco.
Okay, bana, so kesi ya yawi hatimaye yamekuwa kupitia kile kitu ambacho kinaonekana kwenye mitandao ya kijamii baada ya mtu mzima Diamond kuvujisha ile video ambayo yupo na mpenzi mpya ambaye inasadikika kwamba ni mpenzi mpya wa Diamond mwenye asili fulani hivi ya Kihindi hivi kama sikosei, ukiachana na yule aliyekuwa mpenzi wake wa zamani ambaye amefanikiwa kuzaa watoto wawili, na mzungumzia Zari the Boss Lady, alizaa naye watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan. So kupitia kile kitu ambacho kimeonekana kwenye mitandao ya kijamii kimeibua maswali mengi sana kwa mafansi ambao wanapenda muziki mzuri ama wanapenda kazi nzuri kutoka kwa Chibu Den, namzungumzia Diamond Platnumz kutokea pale pale WCB Wasafi, kutokana na ile video ambayo imevuja sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa kwenye ndinga na mrembo fulani hivi mwenye asili ya Kihindi, kama ndo inasemekana kwamba ndo mpenzi wake mpya ambaye anakuja kurithi ama anakuja kuchukua kile kiti cha Bishosti ambaye anafahamika kwa jina la Zari the Boss Lady baada ya kumtema Diamond. So comments zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia kile kitu ambacho kimeonekana kati ya Diamond na huyo Muhindi, kama watu wakikompare hivi, inawezekana huyo akawa ni mzuri kuliko Zari. Wengine wanasema kwamba Zari bado atabaki kuwa mzuri kupitia kile kitu ambacho kinaonekana kwa Bishosti huyo. So kama unavyoona hizo picha hapo chini, hiyo design kama ndo mrembo mpya sasa ambaye inasadikika kwamba Diamond anataka kumchukua aweze kufunga naye harusi kama alivyotuahidi kupitia mtandao wake wa kijamii kwamba mwaka huu hapa auishi lazima atimize ile ahadi yake aliyomwahidi mama yake kufunga harusi. Maneno ambayo yanasemekana kutoka kwa wadau ama kutoka kwa watu wa karibu wa Diamond na vitu kama zile pale. Bwana, so kesi hiyo ni story ambayo ilikuwa inamhusu Diamond pamoja na yule Bishosti ambaye ameonekana mwenye asili ya Kihindi kwenye lile gari Diamond akiwa na drive. Yes bwana, kinachotakiwa tufanye kama unabonyeza hicho kidole chekundu ambacho kimeandikwa subscribe na kucomment pia, ili uwe wa kwanza kupata zile story zote ambazo zinakuwa zimetekea run kinoma noma kuhusiana na wasanii wetu kutokea hapa hapa Tanzania na kwa wenzetu pia, alafu unakomentisha kinoma noma. So kesi hii inafahamika kwa jina la Bongo Clan TV. Usijisahaulishe sasa mzazi kubonyeza hicho kidole chekundu ambacho kimeandikwa subscribe na kucomment pia. Asante.
Bongo Deco tupo Instagram Bongo Deco. Kila bidhaa ina warranty, TV, AC, subwoofer, generator, majiko ya gas. Kama upo Dar es Salaam tunakuletea bidhaa nyumbani kwako. Tupigie simu nambari 0658 18 47 97.